I dream about, everything I talk about. One thing I can't live without.
Karibu sana rafiki katika darasa. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saizi kupitia radio yani 101.1 Sua FM, nikwambie kwamba karibu, uko mahali salama, usihamishe kwenda popote pale. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, yani nazungumzia Juma Ngoma PF YouTube hapa, nakwambia tu usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu, karibu sana.
If you were mine, I'd be your everything, and you'd be the only thing that I would ever.
Okay, asante kwa kuchagua kusikiliza, na leo ndazungumzia upande wa pili. Sasa tulianza kuzungumzia upande wa wanawake, tuligusia wanawake kwamba ni tabia gani ambazo akiwa nazo mwanamke basi mwanamke huyo hafai kuingia naye katika mahusiano ya kudumu, mahusiano ya muda mrefu. Lakini leo tunahamia upande wetu sasa, upande wetu kiumeni zaidi, kwamba wewe mwanamke ambaye unasikiliza uweze kufahamu ni tabia gani gani ambazo mwanaume akiwa nazo basi mwanaume huyu anakuwa hafai kabisa kuingia naye katika mahusiano ambayo ya muda mrefu, kwa sababu ukiingia naye hamtafika popote, itakuwa hamna ulichokifanya, sawa eh? Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende tukatazame tabia hizi. Bahati mbaya ni kwamba wanawake wengi wanapoingia katika mahusiano, wanapopata tu mwanaume fulani hivi mzuri ambaye amempenda, huwa hivi vitu vingine unakuwa kama vile kuna upofu fulani hivi, yaani kuna vitu vingine anadhibiti kabisa asivione. Sasa leo nakwenda kukuonesha hivi vitu, sawa mwanamke? Oh jamani, utakwenda kujifunza kitu kizuri ambacho kitakufaa sana katika maisha yako ya mahusiano. Tabia ya kwanza ambayo akiwa nayo mwanaume huyu usimpatie nafasi katika maisha yako ya mahusiano ni mwanaume mwenye mkono mwepesi, mwanaume anayepiga ngumi mkononi, mwanaume ambaye hutaki kumpa nafasi kabisa. Kipindi cha mwanzo kabisa cha mahusiano, mwanaume wa design hii huwa anajitahidi sana kuficha makucha. Yaani tabia hii unaweza usiione kabisa, lakini nikwambie tu kwamba kila mwanamke ambaye leo hii anapigwa kile kipigo chenye kitakatifu na mwanaume, basi katika hatua ya mahusiano yao yale ya awali kabisa, katika uchumba, lazima huyo mwanamke unakuta kuna siku alipigwa kofi. Yaani kuna kibao tu siku ulipigwa kofi, sawa, alikupiga kofi ukasema ukakausha, yani ukahisi kwamba labda ni mwanzo tu, baadaye hawezi kuwa hivi, lakini nakwambia kwamba ndio huyo huyo ambaye leo hii anakupiga kofi, kesho atakupiga ngumi na mateke. Kwa hiyo kuna viashiria fulani hivi, licha ya kwamba wanaume hawa wapigaji wao wanaficha tabia zao kama nilivyokuambia, lakini kuna vitu huwa wanateleza. Ukiwa makini mwanzoni utamjua kabisa. Viashiria vingine ambavyo vitakusaidia kujua kwamba huyu mwanaume kwa saizi labda anajifanya tu yuko kawaida, lakini baadaye atanipiga. Ni pale ambapo mwanaume huyo atakuwa na tabia ya matusi, matusi ya nguoni. Kidogo tu anakupa matusi mazito kabisa ya nguoni. Wewe ni mwanaume ambaye anakoendea kuna siku atakupiga. Lakini vile vile ni mwanaume ambaye anakutishia kukupiga. Nitakupiga wewe, nitakucharaza, nitakuchapa, nitakuburuza, nitakufumua.
Wanaume wa design hii. Kwa hiyo kama umeshawahi kutishiwa, saizi uko bado hajakuoa, anakutishia kukupiga, basi jua kwamba akikuoa atafanya kweli, au hata uko siku za usoni ambapo mahusiano yenu yanaendea, ni lazima atakupiga. Lakini vile vile ni mwanaume ambaye anakuwa na hasira za karibu sana, yaani kidogo tu anakasirika hadi unajiuliza, mbona kitu kidogo tu ana mind kitu gani? Unajua unakuwa muelewi, lakini ndio hivyo, huyu mwanaume kuna hatari kwamba atakuja kukupiga siku za usoni. Lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba kupiga au we tabia ya kupigana katika mahusiano ni tabia ambayo athari yake kubwa kabisa ni kifo. Yani waga ndio iko hivyo tu, kwa sababu inawezekana yeye akawa amekupiga wewe mwanamke umepigwa, sawa eh? Hauna nguvu za kupigana naye, lakini ukavizia amelala, umempiga na stuli, hujaua, umempiga stuli na stuli kwenye kichwa, hujaua mpaka hapo, ushaua. Lakini vile vile yeye anaweza akakushambulia wewe mwanamke, tayari amesha kupa majeraha, nani atakuoa? Una jicho, una meno. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi anaweza akakuharibia reception kabisa. Oh jamani, utakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo ugomvi hauna faida, na ukishaona mwanaume amekupiga kama kibao tu kama nilivyokuelekeza, basi anza kuchukua hatua za hizi, achana naye, kwa sababu mwisho siku ngumi ndo zitafuata na utakuwa katika wakati mgumu sana. Mwanamke anapigwa na kanga bwana, eh? Pigwa na kanga kama amekuudhi, umemuudhi mumeo, basi ukaona ananunua kanga na kuchapa nayo, chapa kwelikweli, huyo ndio mwanaume. Lakini mwanaume ambaye anakupiga ngumi, mwanaume ambaye unapiga ngumi mwanamke, najua unanisikiliza saizi wewe, jua kwamba hiyo haifai, haipendezi, sawa eh? Lakini tabia nyingine ya mwanaume ambaye akionyesha hii tabia basi ni mwepuke, ni mwanaume ambaye mlevi. Mlevi hapa nazungumzia awe anakunywa pombe, awe anavuta sigara, bangi, madawa ya kulevya, wote huo ni ulevi. Kumbuka kwamba nyie mnajipanga kwenda kuanzisha familia mkiwa pamoja, na katika hiyo familia kuna gharama ambazo zinatakiwa kulipwa hapo baadaye, kama ada za watoto, kodi ya nyumba kama mtakuwa mmepanga, kula, kuvaa. Sasa kama leo hii mwanaume ni cha pombe, jua kwamba hautavaa vizuri, watoto hawataenda shule. Kuna migogoro fulani hivi ambayo inatokea, migogoro mikubwa sana kwa wanawake ambao wameolewa na wanaume walevi. Kwa hiyo mwanaume mlevi mwepuke sana. Pombe huwa hazina urafiki na maendeleo, sawa eh? Kwa hiyo mlevi yeye huwa ana kitu kama kwa wale mateja tunaita alosto, ana kama kiu fulani hivi, yani inafika kipindi nafsi yake haimpi tu mpaka aonje chochote. Sasa kama uko naye katika mahusiano, ina maana kwamba matokeo yake hapo ni madeni. Mtaandamwa na madeni, atakopa, atakuwa anadaiwa baa, unadaiwa wewe huko mtaani kwa sababu chakula hamna, lazima ukakope madukani huko. Kwa hiyo mtakuwa nyie ni watu wa madeni. Kwa hiyo ukiona mwanaume ni cha pombe, jitahidi sana kukaa naye mbali, kwa sababu mwisho wa siku utadhalilika. Itakuwaje pale ambapo mumeo anaokotwa kalewa chakari? Si aibu? Waga ni aibu, sawa eh? Lakini vivyo watoto wanajifunza nini sasa kuwa na baba wa design hiyo eh? Ugomvi utakuwa haupungui katika hiyo nyumba, lakini vile vile hata afya yake yeye itakuwa mbovu baadaye hata nguvu za kiume hatakuwa nazo huyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe mwanamke unatakiwa vifahamu. Unapomwepuka mwanaume wa design hii mapema, kuna vitu vikubwa zaidi unakuwa unajilinda navyo siku za usoni. Lakini tabia ya tatu ya mwanaume ambaye ukiona mwanaume anayo hii tabia, basi kaa naye mbali, ni mwanaume ambaye mwanaume mieyusho. Mwanaume mieyusho. Huyu ni mwanaume ambaye kabla hujakutana naye kimwili, Yaani kabla hajakutana kimwili na wewe utafurahi. Yaani SMS zitakuwa kila siku. Kila siku SMS hata 50 anakutumia. Simu kila dakika. Yaani hadi unaona raha kwamba hii si nimepata. Oh jamani. Lakini sasa mkisha kutana tu akaujua mwili wako, akakuonja basi rafiki yangu, mabadiliko yanaanza hapo hapo. Papo hapo anaanza mabadiliko. SMS zinapungua, simu hakuna. Lakini vile vile hadi wewe unaweza ukaanza kujiuliza kwamba au mimi sijui mambo au sijui. Oh jamani, mimi nakwambia tu kwamba ni hapana. Inawezekana uko vizuri, tena uko vizuri sana, lakini huyo ndivyo alivyo. Yani wako wanaume wa type hii Yeye huo uko vizuri, haupo vizuri, hana muda wa kupoteza, anataka amalize kwako aende na kwa mwingine. Sawa eh? Kwa hiyo unapotokea umekumbwa na hali kama hii hapa, umekutana na mtu wa design hii, umekutana na mwanaume wa aina hii, unachotakiwa kwanza kabisa ni kukubali tu kwamba imekula kwako. Sawa eh? Imekula kwako alafu jinasue, yani usiendelee kumbembeleza, kwa sababu ukimbembeleza muendelee huko mbeleni utaumia zaidi. Kwa hiyo asipokutafuta ile message amepunguza, baadaye atakuja na kamchezo kingine, atakuwa anakutafuta pale ambapo ana mahitaji sasa yale. Hapo ndo atakutafuta. Sasa dawa yake hata ikutafuta awamu ya pili, wakati unaona hapa tayari kashakuchunia, mpotezee moja kwa moja, kwa sababu sio mwanaume ambaye atakufaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini aina nyingine ya mwanaume ambaye unafaa kumwepuka ni mwanaume muongo. Sawa, mwanaume muongo. Bahati mbaya ni kwamba wanawake wengi ukimwambia ukweli basi ndio umpati. Yaani wanawake wengi ukimwambia tu ukweli, useme kwamba mimi sina kazi, mimi sina hela, yaani hakuoni kama mtu tena, anakuona kama kadudu fulani hivi, kadudu tu, kambuzi mbuzi hivi. Kwa hiyo hii tabia inachangiwa sana na nyie wanawake wenyewe. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umepata bahati ya kupita katika hili darasa, naomba uwe mwanamke wa tofauti. Mwangalie kwa jicho la pekee sana mwanaume ambaye anakwambia ukweli kuhusu maisha yake, jinsi anavyoishi, anakwambia ukweli kuhusu elimu yake, anakwambia kabisa kwamba hali ni mbaya, hana kitu. Huyo ni mwanaume ambaye unatakiwa kumheshimu sana na anaweza akakufaa baadaye. Lakini kwa utajuaje sasa kama mwanaume uliye naye ni muongo? Bwana, hawa wanaume waongo huwa ni wanaume waongeaji sana. Yaani mwanaume anapiga domo mpaka unasema hii, yaani wakati mwingine hadi anasahau alichokiongea ni kipi. Mwambie rudia uliongea nini? Ameshasahau. Wanaume ambao wanaongea sawa, ni wengine ni asili yao kuongea sana, lakini kiukweli wao wanaume ambao waongeaji ndio huwa wana hatari kubwa ya kudanganya. Wengi huwa ni waongo. Kwa hiyo ukiona kwamba anakupatia ahadi nyingi ambazo hazitimii, basi huyo ni mwongo. Mara kadhaa ameshakueleza jambo labda, ila ukichunguza kwa makini unakuja kupata majibu tofauti. Mfano, alisema hana mtoto, hana mwanamke. Unakuja kuchunguza unakuta mbona ana watoto sasa, hata hana mtoto mmoja. Hapa ukija kumbana tena anakuambia kweli sijui nani, anajitetea. Hapo jua kwamba mwepuke mapema, kwa sababu hii ni tabia yake. Yaani tatizo waga wanawake, wewe mwanamke una tabia ya kuacha mambo, kuona mambo kwamba ni madogo, baadaye utayadhibiti. Kumbe hivi vitu huwa havidhibitiki. Yaani mpaka wewe umekuja kumjua, basi tambua kwamba hii tabia kwake ni sugu, na baadaye sasa atakuwa tishio zaidi. Kwa hiyo uzuri unachotakiwa kukifanya ni kumwepuka sasa hivi. Oh jamani. Hiyo ni darasa la leo, nimekumegea tabia ambazo mwanaume akiwa nazo hizi tabia basi mwepuke mara moja, hakufai kwa ajili ya kuja kuwa mume wako. Sawa eh? Sasa swali, Swali: umeshawahi kukutana na mwanaume mwenye tabia kama hizi ambazo nimezitaja? Yaani hata tabia moja tu kati ya hizi nilizozitaja umeshakutana naye? Kama jibu ni ndio, hebu andika kwenye comment hapo chini kama unanisikiza kupitia YouTube, lakini kama unasikiza kupitia radio saa hizi niandikie ujumbe wako, andika tu SMS ukiniambia kwamba je, ulishawahi kukutana na mwanaume mwenye tabia hata moja kati ya hizi nilizozitaja? Niandikie ujumbe wako kupitia 0655 440 263. Niandikie kupitia 0655 440 263. Haya, lakini namaliza hapa katika swala la love message. Kumbuka kwamba nafahamu mahusiano yako labda inaweza kawa yanapitia changamoto nyingi, lakini vile vile inawezekana hayapitii changamoto, lakini unahitaji kuyatunza zaidi. Sasa kuna message za mapenzi ambazo hizi huwa anazitoa kila siku. Message nzuri kabisa ambazo unaweza ukamtumia mpenzi wako saa hizi. Ikiwa unazihitaji hizi message, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hii namba pia iko WhatsApp, sawa eh? Kwa unaweza ukanicheck kote kote tu afu ikawa poa. 0755 99 55 29. Upande wa Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, lakini YouTube saizi natumia Juma Ngoma PF. Kwa hiyo unaweza ukaingia YouTube ukapata pia madarasa mengine mengi yaliyopita ambayo yataendelea kujenga mahusiano yako. Niite Juma Ngoma, asante sana kwa kunisikiliza.